Ambalo nataka kusema na wewe.
Ijambo ngomba mvugane nawe.
Thème yetu inasema shule ya Mungu.
Ijambo ry'umutwe riravuga Ishure ry'Imana.
Shule ya Mungu.
Ishure ry'Imana.
Hiyo ndiyo thème ya mafundisho yetu.
Iryo ni ryo jambo ry'umutwe tugiye kuvugana.
Mbele sijaendelea, tunasoma neno la Mungu.
Imbere yuko ntarakomeza, Turasoma ijambo ry'Imana.
Linapatikana kitabu cha Yeremia,
Turasoma muri Yeremiya
sura yake ni ya kwanza,
igice ca mbere,
mstari wake wa 4 mpaka 10.
umurongo wa 4 4 gushika 10.
Kwa kuheshimu neno tusimame.
Amen.
Yeremia sura yake ya kwanza,
Yeremiya igice ca mbere, umurongo wa 4 gushika ku murongo w'icumi.
mstari wa 4 mpaka 10. Atusomee kwa lugha ya Kirundi.
Turasoma mu izina rya Yesu. Nuko ijambo ry'Uhoraho rinzako riti: ntarakubimbira mu nda nari ndakuzi, kandi utarava muri yo nari narakurobanuye. Nagushizeho kuba uwuvugishwa nanje mu mahanga. 6. Maze ndavuga nti: yo, erega Mwami Uhoraho, sinzi kuvuga kuko nkiri muto. Ariko Uhoraho arambarira ati: ntaco uvuga ngo ndacari muto, kuko uwo nzo gutuma ko wese ari uzojako, kandi icyo nzo kubarira cyose akaba ari cyo ukwiye kuvuga. Ntuzugire ubwoba ku bwabo, kuko nzoba ndi kumwe nawe ngo nkurokore, ni je Uhoraho mbivuze. 9. Maze Uhoraho aramvura ukuboko ankora ku munwa. Uhoraho arambarira ati: enshize amajambo yanje mu kanwa kawe. Raba uyu munsi ngushizeho kugira ubushobozi ku mahanga no ku bihugu by'abami, bwo kurandura no gusangangura, guhonya no gukomvomvora, bo no kubaka no guteragira. Amen.
Shangilia kwa ajili ya neno la Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Shangilia kwa ajili ya neno la Mungu.
Amen.
Shangilia kwa ajili ya neno la Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanizimishie ventilateur ya huku. Shule ya Mungu.
Ishure ry'Imana.
Nataka tuende tunafuatana taratibu.
Ndagomba dukurikirane buke buke.
Najua kuna jambo utapokea kutoka kwa Mungu.
Ndazi ko ari ikintu ugiye kwakira kivuye ku Mana,
Kwa sababu Mungu anataka kusema na mtu mmoja.
kuko Imana ikeneye kuvugana n'umuntu umwe.
Hasemi na wote.
Ntavugana n'ukivunga,
Anakuja kusema na mtu mmoja.
aje kubwira umuntu umwe.
Shule ya Mungu.
Ishure ry'Imana.
Katika maisha ya kawaida, kila mzazi suwe yake anapozaa mtoto, akifika katika umri fulani, anajifikiria kumpeleka shuleni.
Mu buzima busanzwe, umuvyeyi wese, icyifuzo ciwe, iyo avyaye umwana, ageze mu myaka kanaka, agerageza kwiyumvira kumutwara ku ishuri.
Na katika hilo shule mtoto anapelekwa, ni jukumu la mzazi.
Kandi muri iryo shure umwana atwayeho ni igikorwa c'umuvyeyi.
Mzazi ndiye anamwandalia shule.
Umuvyeyi aramutegurira ishure, umuvyeyi niwe amutegurira uniforme, akamutegurira amakaye,
Mzazi ndiye anamwandalia uniforme. Mzazi ndiye anamwandalia makaye. Mzazi ndiye anamwandalia na hata gourde ya kupeleka.
akamutegurira ico ashiramo ikinyobwa,
Mzazi ndiye anamuogesha asubuhi.
Umuvyeyi niwe amwoza,
Mzazi ndiye anamsindikiza hata shuleni.
umuvyeyi niwe aca aherekeza umwana ku ishuri.
Kwa mara ya kwanza mtoto katika shule hana maamuzi.
Ubwa mbere umwana agiye ku ishuri,
Hajichaguli yake ni wapi atasoma.
ntacagura aho aja kwiga,
Hajichaguli yake ni mwalimu upi atamfundisha.
ntatoranya umwigisha aza kumwigisha, atwagwa ku ishuri n'umuvyeyi.
Anapelekwa shule na mzazi. Na akifika shuleni, klasi ambayo watamuweka ndani, mtoto hana maamuzi wala uwezo wa kukataa.
Ashitse ku ishuri, ishure baza kumushiramwo, umunyeshuri ntafise uburenganzira bwo kwanka.
Akipelekwa ndani ya shule, anakaa humo.
Ashizwe mu ishure yicaraho,
Mwalimu atakayekutana mle ndiye atakayemwadibisha, ndiye atakayemkemea, ndiye atakayempa elimu, ndiye atakayemtengeneza.
umwigisha aza gusangaho niwe aza kumutoza indero, niwe aza kumukankamira, niwe aza kumuha ubumenyi, niwe aza kumutegura.
Na mwanafunzi anadhihirishwa na tenue.
Kandi umunyeshure amenyekana n'umwambaro.
Kila école liko na tenue zake.
Ishure ryose rifise umwambaro wayo.
Tenue ya kila école haifanani na nyingine école.
Umwambaro w'ishure kanaka ntirusa n'irindi.
Iwe katika maternelle, iwe mu primaire, iwe mu secondaire, Kila école iko na tenue yake.
Ibaye muri maternelle, muri primaire, muri secondaire, Ishure ryose rifise umwambaro wayo,
Na leo mtindo wa leo wananunulia uniforme shuleni.
kandi ubu bagurira uniforme ku ishuri.
Mwanafunzi hana maamuzi ya kukataa.
Umunyeshuri nta burenganzira afise bwo kwanka.
Ndani ya shule kuna discipline.
Mu ishure hariho indero.
Na mwanafunzi anaweza kawa na akili, lakini kama hana discipline, elimu yake itakuwa kama bure.
Umunyeshuri ashobora kuba afise ubwenge ariko atandero agira, ubumenyi bwiwe buza kumera nk'ubusa.
Ndani ya shule mwanafunzi anapewa madevoir.
Mu ishure umunyeshuri arahabwa devoir.
Ndani ya shule mwanafunzi anapewa mainterrogation.
Mu ishure umunyeshuri arahabwa ibibazo.
Kwa nini anazipewa?
Kubera ko abihabwa?
Ni kwa sababu mwalimu amemfundisha.
Kubera umwigisha amwigisha,
Anataka kuona kama yale alimfundisha mwanafunzi aliyapokea, ayarudie ili aone kama amemfuatilia.
agomba kuraba ko bijya amwigishije umunyeshuri yavyakiriye, abisubiremo kugira arabe ko yamukurikiranye.
Ndani ya shule wanaangalia jinsi unajibiaka unapoza kama question.
Mu ishure baraba ingene wishura no kubaza ibibazo.
Ndani ya shule wanahesabu muda ambao utafikia kwenye shule.
Mu ishure
Muda kama ni saa 1:30, ukichelewa kuna adhibu iko pale wanakuadhibu.
baharura umwanya wo gushikira ku ishure, nimba ari saa moya ucerewe baraguhana.
Ndani ya shule, mwisho wa mwaka wa shule, kabla yao kuna mtihani.
Mu ishure igihe c'iherezo hari examen.
Na hiyo nyuma ya mtihani kuna proclamation.
Inyuma y'ikibazo hariho kwamamariza abamenye, uwa mbere n'uwa nyuma.
Tunajua wa kwanza na wa mwisho. Na kuna wale wanaanza shule, hata kama wazazi wako na pesa, wanakarote, wanakimbia shule.
Hariho abatangura ishure nubwo abavyeyi bafise amafaranga bakatoroka bagahunga ishure.
Wengine wako ndani ya shule, mwalimu yuko anafundisha, wote inaonekana wanamfuata.
Abandi bari mu ishure, umwigisha ariko arigisha, bose bikaboneka ko bariko barakurikirana, ko mwese biboneka nk'uko muriko muranyumviriza, ariko hari uraha, ivyumviro biri muhira, hari uraha,
Kama jinsi hapa mnaonekana mnanisikiliza, lakini kuna yule iko hapa, mawazo iko nyumbani. Kuna mwingine iko hapa, mawazo iko naangalia mambo yaliyoacha kule nyuma.
ivyumviro biri ivyo yasize, uwundi ari hano ariko arakina n'umwana, uwundi ari hano ariko aracata kuri telefone, uwundi ari hano nariko arankurikirana, uwundi ari hano ariko arankurikirana mu bwenge,
Mwingine iko hapa, iko nacheza na mtoto. Mwingine iko hapa, iko na chate. Mwingine iko hapa, hanifuatilii. Mwingine iko hapa, ananifuatilia kwa makini, anataka kusikia kile ambacho Mungu anasema naye.
agomba kumviriza icyo Imana iriko iravugana nawe.
Na huyo mtu Mungu ambariki.
Kandi uwo muntu Imana imuhezagire, uwo muntu Imana imuhezagire.
Huyo mtu Mungu ambariki. Sasa ndani ya shule kuna mambo wanaangalia, kuna kriteria wanaangalia zenye mwisho wa mwaka pakiwa proclamation na ile kriteria wanaingiza mule ndani.
Mu ishure hari ibyo baraba, hari ibisabwa kugira mu musho w'umwaka habaye ukwamamariza, iriya ngeso barayinjizamwo.
Wale walisoma, ni kweli si kweli?
Ni kweli
Kama wanadamu wanafanya hivyo, Mungu ni baba,
nimba abana b'abantu bakora ivyo, Imana ni data,
yeye ni mwalimu.
we ni umwarimu.
Kama wanadamu wanafanya hivyo, Mungu ni mzazi, yeye alitupenda.
Nimba abantu bakora ivyo, Imana n'umuvyeyi, we yaradukunze.
Sasa ni wakina nani wanaenda katika shule la Mungu?
Ni bande baja mu ishure ry'Imana?
Ni wakina nani?
Ni bande?
Wale ambao Mungu anatia katika shule yake
Ba bandi Imana ishira mu ishuri ryayo ni ba bandi bahamagawe,
ni wale walioitwa. Ni wale walioitwa.
ni abahamagawe.
Na katika kuitwa kuna aina mbili za kuitwa.
No mu guhamagagwa hari ibintu sorte zibiri zo guhamagagwa.
Hatua ya kwanza ya wito.
Umuhamagaro wa mbere, umuhamagaro wa mbere, umuhamagaro wa mbere,
Hatua ya kwanza ya wito. Yohana 3:16.
Yohana 3:16.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kuko urukundo Imana yakunze abari mu isi, nico cyatumye atanga umwana wawe w'ikinege, kugira ngo umwizera wese ntapfe rubi, ariko ahabwe ubugingo budashira.
Wito wa kwanza wa Mungu ni kwa watu wote.
Umuhamagaro wa mbere w'Imana ni ku bantu bose.
Mungu anaitia watu wote wapate wokovu.
Imana ihamagarira abantu bose kuronka agakiza.
Hiyo ni wivu ya Mungu kwa ulimwengu.
Ico ni cyo Imana igomba kubw'isi.
Ndio kwa sababu alimtoa mwana wake wa pekee, kila atakayemuamini.
Nico gituma yatanze umwana wayo w'ikinege, kugira ngo umwizera wese,
Lengo la Mungu ni kwamba asipotee, bali apate uzima.
intumbero y'Imana ni kugira ntapfe rubi, ariko aronke ubugingo budashira.
Na kama uko hapa hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe uko nje ya haya ambayo nitakwenda kuzungumzia.
Nimba uri hano utarakira umwami Yesu nk'umwami n'umukiza, wewe uri hanze y'ibingiye kuvuga.
Usifanye moyo wako kuwa mgumu, uje umpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, ili uweze kuingia miongoni mwa hawa ambao nataka kuzungumzia.
Ntugire umutima wawe gukomera, uze kwakira umwami Yesu nk'umuntu, kugira winjire muri aba ngiye kuvuga.
Wito wa pili
Umuhamagaro ugira kabiri
ni wito wa huduma au wito wa kazi.
ni umuhamagaro w'ibango, umuhamagaro w'umurimo.
Huyo Mungu anauita watu, haiti kivunga.
Imana ihamagara abantu, ntihamagara ikivunga, ahamagara umuntu
Anamuita mtu miongoni mwa wale waliookolewa.
mu benshi Akijijwe, agakuramo umwe, aramutoranya, amushyira iruhande kubw'umurimo kanaka.
anamchagua, anamuweka kando kwa ajili ya kazi fulani. Lakini kabla afikie kazi, kabla afikie kutumika, Mungu anamuingiza katika shule.
Ariko kugira ashikire umurimo, kugira ashike gukora, Imana imwinjiza mu ishuri.
Kwa sababu hauwezi kupata promotion na haukufanyaka formation kile kenye unaenda kutumikia.
Yes, kuko ntashobora gushigwa hejuru atagize formation kijya agiye kwigira.
Mungu ni mwalimu wa kweli.
Imana n'umwigisha by'ukuri,
Anakuleta kwanza ndani ya shule ili usome, ili ukae, ili uwajibishwe, ili utengenezwe, ili ufundishwe.
akuzana kanza mu ishure kugira wige, kugira wicare, kugira wigishwe, kugira bagutunganye, bakwigishe.
Mungu akuwezeshe.
Amen.
Ili utengenezwe.
Kugira utunganywe.
Lengo la Mungu kukupitisha katika shule ni kwanza akutengeneze, pili akufundishe, tatu akuadibishe, akutoe katika yale tabia ya kwetu ya zamani,
Intumbero y'Imana kugucisha mu ishure, icya mbere agutunganye, icya kabiri akwigishe, icya gatatu agutoze indero nziza, agukure muri bya bindi, muri kamere kabi kazi, muri bya bindi by'imiryango, agukatagure ya migozi y'imiryango, agukuremo ibigumbagumba byose,
yale ya milieu familiale, akukate na kamba za kifamilia, akutoe maemosio na masantima, akupatie roho ya kimungu, akupatie kufanya mapenzi yake, akuweke katika muda ambao, nafasi ambayo yeye mwenyewe anataka.
aguhe umutima w'Imana, akuwe gukora ubugombe bw'Imana, agushire mu kibanza cyangwa mu mwanya wagomba,
Kwa sababu mwanafunzi mzuri anafananaka mwalimu wake.
kuko umwigishwa mwiza asa n'umwarimu wiwe.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanafunzi mzuri anafananaka mwalimu wake.
Umwigishwa mwiza asa n'umwigisha wiwe.
Ayubu alielewa hayo.
Yobu yaratahuye ayo.
Katika kitabu chake cha Ayubu sura yake ya 23
Yobu 4:23,
mstari wa 10 anasema, lakini yeye akisha kuijua njia niendayo, akisha kunijaribu, akisha kunitengeneza, akisha kunifundisha, akisha kuniponda ponda.
umurongo wa 10. Ariko we arazi inzira ncamwo, amaze kunkora, amaze kuntunganya, amaze kunyigisha, amaze kumpondagura.
Kuna watu wanakuja ndani ya nyumba ya Mungu na wanataka kuingia mkazi za Mungu, hawakubali kupondwa, hawakubali kubadilika.
Hariyo abantu baza mu ngoro y'Imana bagomba kwinjira mu murimo w'Imana, ntibagomba gupondwa, ntibagomba guhindurwa.
Yakobo anamuona malaika, anamwambia sitakuacha mpaka unibariki.
Yakobo abona umumarayika, aramubwira ngo sindakurekura utamezagiye.
Malaika anamkatalia.
Marayika aramwankira.
Yakobo anapigana na malaika, anang'ang'ania mpaka alfajiri, anamwambia sitakuacha mpaka unibariki.
Yakobo aragwana n'umumarayika, araganganira gushika mu gaturuturu, aramubwira sindakurekura gushika umezagiye.
Malaika akamuvunja tako.
Marayika aramumenagura itako.
Yakobo aseme sitaacha hata kama umenivunja, sitaacha.
Yakobo aramubwira nawe umenagura sindakureka, wamenaguye ariko sindakureka.
Baraka ni zaidi ya tabia mbaya.
Umugisha
Baraka ni zaidi ya kuacha vile ambavyo ulikuwa hapo zamani.
urarengeye bya bindi wari urimo.
Hata kama nitakuwa kilema, hata kama nitakuwa sina mguu, cha muhimu nibarikiwe.
Nubwo nzoba ndi kimuga, nubwo nzoba nagira ukuguru, igikenewe nuko mezagirwa.
Malaika kaona huyu mtu sio wa kawaida, akamubariki na jina lake likageuka, akatoka Yakobo akawa Israeli, lakini amevunjwa tako.
Marayika arabona uyu muntu si umuntu asanzwe, aramuhezagira. Izina ryo rirahezwe. Ava kuri Yakobo aba Isirayeli, ariko yaramenaguye itako.
Unataka kuja ndani ya Mungu uko tu hii.
Ugomba uze imbere y'Imana umeze gutyo ugororotse.
Acha nikwambie, kumtumikia Mungu sio ushefu.
Reka ndakubwire, gukorera Imana si ubushefu.
Yesu alisema atakayetaka kutumikia wengine, atakayetaka kuwa mkuu atumikie wengine.
Yesu yaravuze, uwo ugomba kuba mukuru akorera abandi.
Acha niseme Kiswahili cha Bwiza, ni buboi.
Reka ngo mvuge mu Giswahili cyo mubwire, ni umuboyi w'abandi.
Sasa Mungu anajua kama kila mwanadamu ndani yake mko esprit ya utawala.
Imana irazi buri muntu wese, muri we harimo impwemu yo kuganza.
Mungu anajua kama kila mwanadamu ndani yake mko umimi.
Imana ihamagara umuntu wese, muri we harimo kajewe,
Sasa ili akufikishe kule, anakuingiza ndani ya shule.
kugira amushikane hariya, agushira mu ishuri.
Ndani ya shule sio haleluya amena.
Mu ishuri si haleluya amena, oya.
Ndani ya shule sio kufanya mapenzi yako.
Mu ishuri si ukugira ubugombe bwawe, oya.
Wokovu ni gharama.
Agakiza
Ukristo ni safari.
ni ikiguzi.
Ukristo ni safari.
Ubukristo ni urugendo.
Na Ukristo sio kifanatisme.
Ubukristo si abafana,
Sio mimi niko wa huyu, mimi niko wa Yesu. Hakuita watu, Yesu aliita mtu.
si ukuvuga ngo je nduyu. Imana ntihamagaye abantu, yahamagaye Umuntu.
Mungu hakuita watu, Mungu aliita mtu.
Imana ntihamagaye abantu, yahamagaye umuntu.
Utabakia munjia panda huko kifanafana, badilika.
Uzasigara mu nzira uri mufana, hinduka.
Mungu anakutaka wewe.
Imana irakugomba wewe.
Fanya tofauti kama wewe.
Gira ibitandukanye nkawe, gira nkawe,
Imba tofauti kama wewe. Hubiri tofauti kama wewe.
vuga ubutumwa nkawe,
Ongoza ibada tofauti kama wewe.
rongora nkawe.
Jinsi tunatofautiana umri hapa.
Aha turatandukanye,
Jinsi tuko wamoja warefu, wengine wafupi, wengine wembamba, wengine wanene.
nimba hariho bagufi, barebare, banene,
Na muulimwengu wa kiroho ndivyo ilivyo.
no mu mpwemu nuko nyene, cakuvyanke nuko nyene.
Kataa uitike, ndivyo ulivyo. Shule ya Mungu.
Ishure ry'Imana.
Lengo la pili la Mungu kupitisha mtu katika shule
Intumbero ya kabiri kugira Imana ishira umuntu mu ishuri, kugira ejo
ni ili kesho uwe msaada kwa wengine.
ube imfashanyo ku bandi, kugira ejo
Ni ili kesho Mungu akufanye mwalimu wa wengine.
nawe Imana izo kugira umwigisha.